Yep.
Take it off again. I got you like that. Got you like that.
I know, I know, I
Naam, tuko na wageni studio pia. Time hapa ni time ya kujua ni nani ambaye yuko studio na why au kwa lipi haswa, stuff like that, ili interview ziweze kwenda sawa. Tuweze kule.
Yeah, by the name ni Pino, ila majina kamili naitwa Emmanuel Marubalo. Niko hapa kwa ajili ya kutambulisha video yangu ni Damani from Igunga, nawakilisha Igunga Town, Igunga Tabora.
know. Nice.
True that, true that, true that.
Huyu mwingine yani da. Sa
Country Boy, Country Wiz.
Yule boy.
nilishasema kuanzia mwanzo na Country Boy.
Turn up.
Yule boy. Yeah.
Ah, ni aje Country?
Kama kaa bro, what's up?
Mambo naenda.
Kama kaa.
Ah, mi kwa binafsi na maswali yangu ambayo inabidi uyaweke sawa kwanza.
Okay.
Ah, kwanza congratulations, big up sana kwa video ya Turn Up. Ni video ambayo ni kubwa sana from line ya video zako ambazo ushai
Thank you, thank you.
For
kuzifanya.
Yeah.
sure.
For real.
It's a big change, it's a big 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 change.
Yeah. Yeah.
Na imekuwa number one pia.
Yes.
Yeah.
Yes, congratulations sana.
Hapo vipi kuhusiana na experience ambayo uliipata baada ya kuamua kwamba okay, I need to go extra mile kwa ajili ya video yangu au ngoma ya Turn Up?
Kwanza mimi pia niliamua kujitolea kwa muda mrefu sana. Kipindi ambacho nimetoa wapi na kuna matata ni kipindi ambacho nilikuwa nimejiwekea meditation yangu yote katika studio tu.
Yes. Yeah.
Nilikuwa nafanya muziki, nilikuwa nataka nijitambue kwamba nimekuwa kiasi gani. Tayari nilishakuwa mkali, nikija hapo na naambia T-Boy bwana Country Chana, wewe ni mkali wa michano.
Yeah.
Lakini nikawa nawaza, je, nikija hapa next time sitaki ile point kwamba mimi ni mkali, nataka sifa nyingine. Umeelewa? Ndio kitu ambacho sasa nimeamua kuja nacho na tumeanza kwenye Turn Up, ndio maana ule ukali wangu nimeuturn katika biashara kubwa sana ya kimataifa zaidi, umeelewa?
Yeah.
Kwa sababu ya ukuaji ambao nimeamua kuwekeza katika muziki wangu. Sasa hivi tunatengeneza hit song, hatutengenezi tena muziki wa kurap tu, bali tuwe wakali.
Yeah.
Nataka unieleze experience ya
Umeonekana ukiwa umepata support sana kutoka kwa wasanii wakubwa ikiwemo Wema Sepetu pamoja na Kajala.
Yeah.
Tungependa kujua wao wana benefit vipi from kazi zako?
Ni love tu, unajua kwa sababu mimi haikuwa kwamba eti tumenegotiate chochote. Ni love kutokana na ngoma yenyewe ni kali, umeelewa? Na sio wao tu, mtu yote anaruhusiwa. Hata wewe pia ukijisikia umeipenda video unaweza kuweka link pale.
Mi lazima nijisikie, you know?
Yeah, unaweza kuweka tu link pale katika biography yako. Kwa hiyo ni watu ambao wameipenda ngoma, ni ngoma ambayo imepokelewa na watu wengi sana kwa muda mfupi sana. Kwa hiyo mimi najisikia furaha, ile ni love tu. Hakuna chochote ambacho kinaendelea nyuma.
Yeah. Sure that.
mimi nataka unipe experience ya studio wakati unafanya kazi na Mwana FA.
Yeah.
Kwa sababu watu wengi walikuwa wakicomplain na wakilalamika kwa nini ameimba exactly flow ambayo ulifanya wewe mwanzo, then akaswitch, kwa nini akuanza na flow ambayo umeshamzoea na vitu kama hivyo.
Yeah. Kwa sababu kwanza yeye mwenyewe alivyoisikia ngoma akasema ya, huu ni muziki tofauti, nataka nifanye kitu tofauti ambacho mimi mwenyewe pia sijai kukifanya. Umeelewa? Kwa sababu nilivyomtumia tu ile ngoma kwanza akaniambia, bwana, hii ngoma isipoenda mimi wewe unakuwa bakufuku wangu, achana tena mambo ya muziki.
Yeah.
Yaani wewe nakuwa nakuchukua tu bana, nikienda Arusha tuko wote, na kuweka nyuma, tukienda Mbeya tuko wote. Kwa sababu ni ngoma kali. Na akaniambia hii inanifanya mimi kwanza nibadilike na nionyeshe other side yangu. Unajua siku zote inakuwa so rahisi kumuelewa sana FA kwa sababu alivyoanza. FA anajulikana ni mtu mfano wa falsafa. Ni mtu wa kwenda straight forward, unaelewa?
Yeah.
Kwa hiyo mule alianza kuswitch kidogo, kwa hiyo ikawa haikuwa rahisi sana kuelewa, lakini kila mtu alipokuwa anasikiliza sasa akasema okay, FA nao ka change.
Yeah.
Kwa sababu alikuwa anataka kuleta kitu tofauti. Tayari kumbuka FA amefanya collab na Billnass, Mazoea.
Yeah.
Yep.
Mimi na Billnass tuko label moja. Akawa amesema kwamba zikiwekwa ngoma zote ataonekana mwana FA yule yule, ndio maana alikuwa anataka kujitofautisha kidogo na Mazoea na kwenye Turn Up.
Okay.
Na kwenye Turn Up.
Yeah.
Okay, great stuff.
That's a good one. So ngoma yetu inaitwaje? Na tumezungumzia nini?
Nyimbo inaitwa Sitaki Tena, inazungumza hali halisi ya vijana ambao wanataka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa maana ya kuingia kwenye ndoa. Ya sitaki tena kuwa bachela.
No, okay. Kila mtu it's a trend kwamba everyone anaimba mapenzi tu. Alafu content ni ile ile, lakini tunabadilisha tu tofauti, tunabadilisha maneno. Ni kwamba tumeishiwa na content ya kuimba kwenye Bongo Flava, ama unadhani mapenzi is the only way ya kutoka kwenye muziki?
Mimi nahisi ni idea, kwa sababu unapoamua kufanya kitu, kwa mfano unazungumzia mapenzi, lakini idea inakuwa iko tofauti, kwa sababu mimi nimezungumzia mapenzi lakini kinamna nyingine, kwamba vijana wanafika stage fulani wanahitaji kuingia katika ndoa. Kwa hiyo tunahitaji kutoka kwenye hali ya ubachela kurudi kwenye hali ya ndoa.
Okay, Country. Watu wanazungumzia muonekano wako, it's very different. Mwenyewe I love it.
Yeah.
Wanakufananisha na kundi la Migos ambao wako mbele, na kuna wengine wamesubutu kusema kwamba wewe ni kama Future wa Tanzania.
Yeah. Yeah.
Unakubaliana na hili swala au unawapinga somewhere?
No, unajua lazima kidogo kukubaliana na kila kitu ambacho nakipokea, na hiyo pia ni kama challenge labda pengine kuonea ule ukubwa wangu uko wapi. Kwa hiyo mimi nachukulia kama ni kitu kizuri sana, kwa sababu hata mimi pia nawaangalia, siwezi kusema kwamba siwafuatilii.
Of course.
Migos nawafuatilia, ni watu ambao wana trend, you understand, future, yeah.
Yeah.
Ni watu ambao wanaenda na style ya kisasa dunia inavyotaka. Unajua market imekuwa kubwa sana.
Yep.
So tu muziki unaofanya hadi muonekano unatakiwa uende pia kisasa ili uweze kuuza vizuri, ili uweze kutambulika vizuri.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo so far hawako mbali na ukweli.
Yeah, leo Takoma, ngoma ambayo ilifanya vizuri sana pamoja na Amber Lulu.
Yeah. Yeah.
Nataka nijue kwamba uli experience ilikuwaje kujua kwamba unataka kufanya kazi na Amber Lulu, kitu alikuwa anajulikana kama Video Vixen na model tu wa Instagram.
Yeah.
Wewe kwako ulichukuliaje at first? Na pia kwenye hilo swali kwamba mchango wako kwenye maandishi ya hiyo nyimbo ilikuwa ni kwa kiasi gani?
Yeah. Cha kwanza kabisa mimi nilikuwa surprised kidogo, Amber Lulu ananiambia inabidi tufanye ngoma. Hapo nikawaza sana sana, Amber Lulu mshikaji wangu wewe, mimi ni mtu kukupigia simu kwamba wewe na video kesho.
Eti.
Njoo umalize. Tena unaniambia tena nije mimi studio nimalize.
Wewe tena hello?
Nikawa surprised kidogo kwa sababu sija kumsikia akiimba miaka yote. Nafika studio nakutana na Dude, nikamuuliza kwanza huyu ni wewe kweli? Kiukweli mimi nilichoshiriki ni baadhi ya vitu kuviweka nyuma kuja mbele, mbele kuja nyuma. Lakini uandishi kila kitu production wise walisimamia studio na uongozi wake wa studio pale kwa Da Pro. Mimi nilichokifanya nikaongezea vitu, nilikuwa kuna sehemu zina miss kwenye chorus pale, zile sauti fulani za kishaba zile.
Oh. Yeah.
You understand?
Hii ni ngoma yako ngapi?
Official ni ngoma yangu ya kwanza.
Official ngoma, track ya kwanza. Ni strategy gani au plan ipi ambayo unayo, kwa sababu tayari ushaanza safari yako moja ili kuweza kuingia kwenye game la muziki, na unavyojua it's very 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 tough out there wanaposema wao ambao wametangulia.
Yeah, ya kwanza. Yeah, unajua plan iliyopo ni kutoka sehemu moja kwenda nyingine, kwa maana ya kwamba tunafanya mziki ambao msikilizaji au mtazamaji kama anavyonitazama hivi apokee kile kitu afu then ya support, kwa sababu kadri anavyozidi kusupport mziki unakuwa na unaweza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Vipi? Yeah, okay. Great stuff. Oi, inabidi tufungue safe letu ili tuweze kudondoka na mchongo ambao unakuwa unahusika time hapa. Don't go anywhere. Sit right there.
Welcome back in the building, guys. Na kuna watu wengi huwa wanapenda kusema kwamba they are grown up, lakini ukiangalia matendo yao hayafanani na wao kuonekana kama ni wamekuwa au ni watu wazima au vitu kama hivyo. Cha kwanza, jinsi ya kujua kama wewe ni mtu mzima au not, small talks hazitakuwa zinakusumbua, yani maneno madogo madogo au vitu kama hivyo vinakuwa vikusumbui, unavichukulia tu easy, na hao ndio watu wazima wanavyofanya. So hizo ni sifa moja za kugundua kama wewe ni mtu mzima. Na kingine ambacho mimi ndo sijui itakuwaje, yani wanasema kwamba mtu ambaye ni mtu mzima anapendelea kupumzika siku za Ijumaa usiku kuliko kutoka out. That is so not me. Mimi na yeye every Friday lazima nitoke nje. Kwa hiyo kwa kweli kwenye utu uzima hapo najitoa kabisa. So wanapendelea kupumzika kwa sababu wanajua kabisa majukumu ya Monday to Friday, kwa hiyo wanapendelea kupumzika, alafu kama ni kutoka inakuwa ni siku za weekend kabisa. Alafu wanasamehe zaidi, maana washapitia mambo mengi, washaelewa kwamba unakosea, wanaelewa ni nini. Kwa hiyo kusamehe inakuwa ni kitu kirahisi sana, sio mpaka utumie effort nyingi sana na vitu kama hivyo. Alafu wanakuwa more open minded, wanajua wanachokitaka. Kwa hiyo yani wa run around the bush kwamba unataka kitu fulani, sema mimi hivi hivi hivi, yani nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi, you get it. So wanakuwa more open minded. Kingine pia wanaheshimu utofauti kati ya mtu mmoja na mwingine. Hawawezi kukuchukulia kwamba "Ah, huyu mbona yuko hivi sana." No, wanaelewa yani. Hiyo ni moja ya sifa ya watu wazima. Na kitu kingine pia hawalazimishi mapenzi. What for? Been there, done that. Kwa hiyo yani unipendi, sawa, poa, next mtu mwingine anafuatia, you get it. Hawana wakai wa kugandigandi na vitu kama hivyo. So hiyo ni sifa nyingine. Alafu pia wanakubaliana na matokeo haraka, wanasema like, "Yeah, it's okay," nina wapigani na hali zao na wanapambana na hali zao. Then hawakujudge kwa sababu ya jinsi ulivyo, hapana. Wanakuchukulia the way you are na wanakuheshimu the way you are. Kwa watu wengine ambao bado hawajamature ni easy kwa wao kukujudge jinsi wanavyokuona tu, wanaweza kuchukulia ni mtu fulani na vitu kama hivyo. Alafu sometimes wana prefer kukaa kimya kuliko kuongea sana. Sometimes mtoto mtu mzima amekaa kimya, unamuuliza, "Are you okay?" Unakwambia tu, "Yeah, I'm okay." Wanasemaga kobe akiinama anatunga sheria. You get it? Kwa hiyo ni watu wazima pia wanakaa wanapenda kutulia, kukaa kimya, kuwa na that moment of silence. Hiyo ni pia ni sifa nyingine. After mwisho, happiness yao haidepend na mtu mwingine. Yaani wanaweza kuwa wana furaha hata kama hamna mtu amewafurahisha, they can just be happy just like that. They don't need people kuwafanya wawe happy. So far I think utajitambua kwenye kundi gani. Mimi so far nishasema mimi sio mtu mzima kwa kweli, maana kila Friday lazima nitoke out, alafu kwa kujudge watu mimi ni number one na vitu kama hivyo. So mimi nishajitoa. Sasa sijui kwenye kundi gani. Nifungie sifa, kutana kwenye short break, we'll be right back.
Tuesday.
Tuesday. Ladies and gentlemen, boys and girls, we killing time like nobody's business. Also, toka time yetu tumeanza mpaka time hapa. I hope you guys are enjoying the show kinoma noma. Right?
Uh-huh. Yep, true that. Now, let's make money. Kupitia Tatu Mzuka, si ndivyo? It's very easy guys. Unaweza kubet kupitia namba zako tatu zozote randomly ukimalizia neno EATV ni kwa tongo ya M-Pesa, Tigo Pesa pamoja na Airtel Money. It's very easy. Ingia kwenye menu yako ya kutuma pesa, alafu unaenda kwenye lipia bili. Baada ya kulipia bili, ingiza namba ya kampuni ambayo ni 555111. Baada ya hapo ingiza namba zako ambazo nadhani zitakusaidia wewe kushinda kiwango cha mara mbili ya kile ambacho utabetia nacho.
Yes.
Baada ya hapo malizia neno EATV. Baada ya hapo tuma, itakufuatia kiwango cha kuingiza ambayo ni kuanzia shilingi 500 mpaka 30,000 kwa kubetia sasa.
Hivyo.
Yani kwa hiyo ukitaka kubeti 30,000 fresh, lakini kuanzia hapo katikati unaweza kubeti. Baada ya hapo tuma namba ya siri itakuwa inafuatia, then after that utakuwa umeshafanikiwa kubeti na utakuwa umepata ma results zako papo hapo, na kila lisaa mshindi anapatikana. Kwa hiyo inawezekana lisaa hilo hujashinda, lakini lisaa linalofuatia kuna mtu ameshinda. Kuna mtu anafanya naye kazi pale ofisini ameshashinda pesa zake. Kwa hiyo it's something is really going on. Kwa jaribu kubet and utengeneze mara 200 ya pesa ambayo unabetia nayo. Watu wanashinda hadi milioni 80. Yes, this is not something to waste.
True that. Umefanya kwa nani audio pamoja na video?
Audio nimefanya Hometown Records, nimefanya na LWI.
Vipi, umelizika na kazi yako 100% baada ya kukabidhiwa kila kitu na leo umekuja kuitambulisha?
Yeah, kazi iko sawa kwa sababu nimesha release kwenye media inapigwa, alafu mashabiki pia wamepokea vizuri, kwa sababu napokea comments nyingi sana, kwa hiyo inanifanya najiona kwamba nilichokifanya kiko sawa na kinaenda kupitia mashabiki walivyokipokea.
Yes. Right.
Introduce officially.
Ya amu Pino Adele, ila unaweza ukaniita Mr. Stack tena kama wengi wanavyopenda kuniita. Naomba tushare pamoja kuangalia video yangu inayoitwa Stack Tena. See it.
Sitaki tena kuwa bachela, sitaki kuwa single kwa mapenzi yako we. Sitaki tena kuwa msela, na stop kwa vicheche kwa mapenzi tusishare. Na
Moyo umehifadhi penzi lako mami, mimi nimeshakutafuta, nafurahi kukupata mama, nimeshaweka makazi kwako ndo nyumbani, mimi kipo chetu forever, baby baby, you are my everything. Nafurahi kuwa kwenye ramani ya mapenzi na wewe, kupoteza misitamani, amani yangu ni wewe, usiache kuwa na imani, we nivumilie.
Wait, wait, wait. Kuna wasanii wawili wengine pia nimeona kwenye hii track.
Yeah.
Ni Hazna, ni collabo, ni nini?
Yeah, track ni collab.
Kwa nini ngoma yako ya kwanza umeamua kuwapa pia wasanii wawili chance kwenye ngoma yako ya kwanza?
Nimeamua kufanya hivyo kwa sababu ninaamini kwa kupitia hivyo nyimbo yangu inaweza ikafika sehemu ambapo mimi ninaamini.
Really? You sure?
Yeah.
No, okay.
I love the song.
Sawa.
It's a really good song.
Great stuff.
Mimi mwenyewe naipenda. Inaenda you can unaweza as long as unajua nini? I think Watanzania wengi wanapenda nyimbo ambayo unaweza kuiimba nyuma yake. Afu it's easy to catch and I feel like that's the song.
Yeah, hivyo.
Country, ni nani kafanya Turn Up?
Country.
Esto Keys ndo amefanya ile skeleton nzima na Army B.
Estoki. Ni nani kafanya video?
Hanscana.
Anskara alimtoa wapi yule dada? Maana da alitisha sana, mnaendana urefu juu.
Yeah. Walikuja wengi sana. Unajua hata wale ambao tumeshutia nao kuna wengine kama 8 nyuma wa kuwepa. Nilikuja selection ya wasichana kama 20. Kwa hiyo tulikuwa tuna select wasichana 6 ambao tutawatumia, lakini mmoja awe main.
This one was perfect. Oi, you take it Turn Up right now and you'll see what I'm talking about.
Yeah. Yeah.
Excuse me, can I talk to you, sugar? Kono unavyocheza toka muda, ungekuwa hapo ungenivunja, mana viuno navyokata haki ya Mungu ningekufa I swear. Bend down, turn up, just put it down on me, turn up. Bend down,
Kupanda this high, inabidi ustick that high.
Yeah.
Vipi, are we gonna stick to that level?
Yeah, tunaendelea kuwa katika level hiyo kwa sababu nilipotoa hii ngoma baada ya wiki moja nilisafiri tena. Kwa nilisafiri kwa ajili ya kushoot video nyingine. Kwa hiyo tayari nina video nyingine ambayo tunasubiria tu bwana Hanscana afanye mambo yake.
Okay.
Kwa hiyo kuna program nyingi sana zinaendelea na ni muziki mzuri sasa hivi unaokuja kwa sababu Tayari tushajijua kwamba tunatakiwa tuwe katika level gani. Unajua watu wanasema pengine labda nilikuwa najitafuta, lakini no, tulikuwa tunatafuta ule ubora wa kazi nzuri. Kwa hiyo tumeshajitambua tunatakiwa tuwe katika level gani na tuna kazi nzuri sana.
Aw.
Tumeona mzuka wa remix kama umerudi Bongo.
Yeah.
Everybody akifanya ngoma anataka kufanya remix like watu fulani fulani ndani.
Yeah.
Vipi Turn Up? Is there gonna be a remix au ndo hii imeenda tu tayari?
Mi nadhani niliona kampeni moja Watanzania walianzisha kwamba wanamtaka Wizkid katika remix kwa sababu ya ngoma, maudhui ya nyimbo, jinsi
Yeah.
Yeah.
nilivyopita, umeelewa? So far tumeweza kushughulikia hilo swala.
No way.
Yeye tumemtumia kila kitu, lakini tunasubiri majibu, bado hajajibiwa, lakini Pato Ranking tayari amesha confirm kila kitu.
Okay.
So inawezekana akawa remix Pato Ranking, akawa mtu wa kwanza kuingiza.
Au akawa Wizkid
Okay.
Yeah.
baadaye.
Mi nilichotaka kujua ni kwamba Turn Up ni ngoma ambayo umeiachia, ikafuatia Zimbabwe, ikafuatia Fresh ya Fid Q, ni ngoma ambazo zote zina hit, pamoja na kuna drama drama za hapa na pale mitandao ya kijamii, lakini umeweza kufika number 1.
Yeah.
How did you do it?
Mi nadhani ni blessings za Mwenyezi Mungu na ni kwa sababu ya ubora wa kazi. Unajua panapokuwa na kazi nzuri siku zote inaenda, siku zote kizuri kinaonekana. Kwa hiyo mi nadhani yote siwezi kusema kwamba eti nimefanya njia yoyote au kuna njia nyingine mbadala ambayo imetumika. Ni nguvu ya wananchi tu, kuvote sana, mapokezi yamekuwa makubwa na mpaka leo hii so far so good. Kwa hiyo mi nadhani ni Mungu pekee ndo amebless. Mi kazi yangu tayari nilishaimaliza kufanya production wise ya video na audio.
Kwenye mitandao ya kijamii unapenda kumpost sana mtoto wako
Okay, kuna mtu unatamani
Yeah.
kuliko baby mama. Can we know kwanza relationship status yako ikoje? Na baby mama yake vipi, mbona umuoneshi kwenye mitandao?
Mi nadhani hayo ni maisha ambayo sitaki sana kuweka katika mitandao ya kijamii. Ni maisha ambayo haja base na mziki wangu nilipoanzia. Kwa hiyo ni msanii ambaye nahisi sana natakiwa niwaonyeshe sana kazi zangu watu kuliko maisha yangu personal. Maisha personal tutakutana nyumbani, lakini we good. Mimi ni mwanaume. Yeah, I'm a man.
kuna msanii yeyote mkubwa ambao unatamani kumshirikisha kwenye track zako? And why? Kwa nini?
Ya, plani zipo, lakini kwa sasa hivi bado sijaamua kumtafuta huyo msanii kwa sababu ninahitaji sana kufanya nyimbo ambazo zitakuwa private, nifanye mwenyewe ili niweze kuonyesha watazamaji au wanaonisupport kila ambacho ninakifanya kwa maana ya kipaji nilichonacho binafsi, alafu then nitafanya.
Bado. Okay.
Country ni sawa watu wanavyokufananisha wewe na Billnass, kukupambanisha kwamba wewe ni bora kuliko Billnass mkiwa kwenye stage mkiperform.
Great stuff.
Do you think it's right? Do you think it's sawa tu kwa sababu you guys are baba mmoja mama mmoja?
Hizo changamoto zipo, umeelewa?
Aha.
Hata Tibwa anaweza kumuona Tibwa bwana, wewe mwezi Country Boy kwa co-host bwana mambo, umeelewa?
True that, true
Kwa
Okay.
that.
hiyo lakini mwisho wa siku Tibwa ni Tibwa, mimi siwezi kuja kwa Tibwa hata siku moja. Billnass ni Billnass. Hata nifanye kitu gani, hata kama nikisema ni mkopi Billnass, siwezi kuja kwa Billnass. Kwa hiyo mimi ni Country Boy, naamini mimi nina upande wangu wa riski yangu, Billnass na upande wake, lakini ukicompete ni sawa tu, ni challenge tu kwa sababu ya kukua na kuleta muziki mzuri.
It's
Is it
Yeah, it's allowed.
allowed, au sio? It's allowed.
Yeah.
Naam, oi, kavipi tuenzetu short break, tukirudi ni CHEMBA, tukae to discuss topic ambayo tunayo leo mezani. Don't go anywhere. Welcome back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls. CHEMBA. Design kama ni time ya kudiscuss topic ambayo tunayo mezani leo, which is so simple and so clear.
Well, ni wapi huwezi kuishi hata ukipewa milioni 10 sasa hivi?
Yep.
Tuanze hapa kwako. Ni wapi huwezi kuishi hata ukipewa milioni 10 sasa hivi?
Sehemu ambayo siwezi kuishi binafsi ni sehemu ambayo haina vitu ambavyo mimi ninahitaji kuvipata kwa wakati yani.
Kama wapi?
Kama kwa mfano kijijini.
Ah, kwa jibu lako ni kijijini.
Yeah.
Okay, country, wapi huwezi kuishi?
Ni nchi ama ni sehemu gani sasa?
Pia yoyote.
Nigeria hapo.
Yes, why?
Nigeria matapeli sana.
Wewe.
Alafu mji fulani uendani na swag zangu.
What?
Yeah, hivi ushakufika Nigeria?
No.
Nigeria katika Afrika ni nchi fulani ambayo kwanza inatambulika kama ni nchi ambayo haiko sawa kiramani nzuri.
Asa wait, yani kwa ulichokiongea na kinapata rankings na nini itakuwaje sasa?
Yeah. Video zao unaziona wanaposhoot wale jamaa South Africa kila siku.
Ah, kwa hiyo unahisi labda mtatapeliana na
Ni nchi fulani ambayo mimi kwa sababu simeniuliza mimi sasa. Mimi ukiniambia nchi ambayo siwezi kwenda ni Nigeria kwa sababu haiendani kwanza na mazingira yangu, afu ni matapeli sana.
eh.
Nice, great stuff, great stuff.
Whoa, okay.
Yeah. Naam.
Kwako Tibwe.
Amitongana bro, nafikiri kijijini pia ni sehemu ambayo pagumu kinoma yani, kwa sababu tayari shazoea ya mazingira ya hivi yani. Unajua?
Yeah.
Great stuff.
Yeah, mimi nahisi milimani milimani, upareni upareni kule juu kwenye milima milima ile, na anything can happen. I say kibiti kibiti huko ndani ndani, mimi I don't know. Naogopa anything can happen and you see.
Kibiti viwanja bure.
Ah!
Sasa mimi sehemu kama hizo mimi I cannot go and live, unajua like nah. Lakini kijijini I think I can live kijijini for a couple of weeks then narudi mjini. So you know.
Okay. Great stuff. Oi, mzee, kama ilikuwa ni show poa sana kwanzia time ile tumeanza mpaka tunamaliza time hapa. Ni nini cha kuambia fans kwa kumalizia tu?
Yeah.
Ninachopenda kusema au kushare na fans ni kwamba waendelee kusapoti mziki wangu kwa sababu kazi ziko nyingi. Nina imani nitafika pale ambapo ninahitaji kufika kupitia support ya kwao. Pia kazi ziko nyingi sana studio, nimeziandaa kwa ajili yao. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia tu time ikifika tuna release kwa ajili ya kuona tunafika wapi kupitia tunachokifanya.
Okay.
Wanakupataje social media?
Social media anapatikana kama Pino Adaile, ni search Pino Adaile Instagram, Facebook Pino Adaile, pia na Twitter Pino Adaile.
Okay.
Country.
Mimi nachoweza kusema imani na nguvu ambayo watu wamenionyesha kupitia Turn Up, naomba izidi kuendelea kwa sababu still kuna kazi nyingi sana zinakuja nzuri, production kubwa, tunazingatia sana ukubwa wa muziki wetu kupeleka katika soko la kimataifa. Kwa hiyo watu wategemea vitu vikubwa zaidi, collabos and everything. Still video bado iko YouTube pale, wa check, wakisearch Country Boy, wakisubscribe my account pale, inakuwa mzuka sana kupata updates mbalimbali.
Swali la kizushi, unaweza kuchora tattoo ya mpenzi wako?
Inategemea na muda pia, kwa sababu unajua mpenzi ni mtu ambaye she can come and go, lakini ule mwanamke wa maisha, mkeo, unaweza ukadu, kwa sababu inategemea na maisha ambayo mmepitia mpaka mnapofikia, you understand? Kwa hiyo yeah, inatokea.
Okay. Okay.
Naam.
Yeah.
Oi, tulikuwa wote pamoja. I hope you guys enjoy. I go by the name T-Boy 360 on all social networks like that.
Follow me on Instagram, guys, at Vanilla Dama. Without anything, anything. Just Vanilla Dama. No double L, no double nothing, honey.
Tukutane kesho same time, same place. Hyper Wednesday. We'll be right here killing time like nobody's business.
Excuse me, can I talk to you, sugar? Kona unavyocheza toka muda.